Amesema Machi 9, 2022 jijini Dodoma na Waziri wa Afya Ummy Mwalimu wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo amesema kuna tetesi zingine kutokea nchini Uganda, hivyo Wizara ya Afya imejipanga kudhibiti ugonjwa huo.
Ndugu wananchi, tarehe 3 Machi 2022 nimepokea taarifa rasmi kutoka ofisi ya Shirika la Afya Duniani WHO Tanzania kutoka kwa dada Tigest ikielezea. Sasa hizo ni taarifa rasmi kwamba WHO anatufahamisha rasmi kwamba kuwepo kwa mlipuko wa ugonjwa wa homa ya manjano nchini Kenya katika kaunti ya Isiolo. Kaunti ya Isiolo wanasema ipo upande wa kaskazini mwa Kenya. Na taarifa hiyo ilieleza kuwa mgonjwa wa kwanza mwenye dalili za ugonjwa huu alipatikana mnamo tarehe 12 Januari 2022 na hadi kufikia tarehe 3 Machi 2022 kulikuwa na jumla ya wagonjwa 15 na vifo vitatu.
Na hapa Waziri Ummy anaainisha ugonjwa huo jinsi unavyoenezwa pamoja na dalili zake.
Lakini ugonjwa wa homa ya manjano husababishwa na virusi ambavyo huenezwa na mbu aina ya Aedes kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu na vile vile kati ya mtu na mtu. Kwa hiyo mnyama, binadamu, binadamu ukiwa nao, kwa hiyo mbu yule akimuuma mwenye ugonjwa na wewe ndio anaweza kukuambukiza. Dalili za ugonjwa wa homa ya manjano ni pamoja na homa, kuumwa na kichwa, maumivu ya misuli pamoja na mgongo, mwili kutetemeka, kupoteza hamu ya kula, kusikia kichefuchefu na kutapika, mwili kuwa na manjano, kutokwa na damu sehemu za wazi kama mdomoni, puani, machoni na tumboni.
Na hapa Waziri Ummy anatoa angalizo kwa maafisa afya mipakani.
Kuna kipindi nilisema, narudia tena kwa maafisa wetu wa afya mipakani, yoyote atakayempatia mtu cheti kwamba amepata chanjo dhidi ya ugonjwa wa homa ya manjano na tukimbaini, hatutamwonea aibu, tutamchukulia hatua, kwa sababu haiwezi kuwa uzembe na tamaa ya mtu mmoja ya kutaka kupata fedha, sio amepewa dola 10, dola 20, dola 50, aiweke Tanzania nzima yenye watu 60 katika hatari ya kupata ugonjwa wa homa ya manjano.
Mwakilishi mkazi wa Shirika la Afya Duniani WHO, Dr. Tigest Mengistu alikuwa na haya ya kusema.
Also, in many countries, WHO supports routine immunization. In 23 of the 27 countries in Africa, yellow fever is given as a childhood immunization so that everybody gets vaccinated.
Ikumbukwe kuwa katika nchi za Afrika Mashariki, Tanzania haijawahi kuwa na taarifa ya mgonjwa yeyote aliyethibitika kuwa na ugonjwa wa homa ya manjano tangu mwaka 1950, huku nchi barani Afrika zilizo hatari kukumbwa na wimbi la ugonjwa wa homa ya manjano kuwa ni pamoja na Angola, Benini, Burkina Faso, Burundi, Kameruni, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Chadi, Ivory Coast, DRC Congo, Guinea ya Ikweta na nchi nyingine ni Gabon, Gambia, Guinea, Guinea Bissau, Kenya, Liberia, Mali, Mauritania, Niger, Nigeria, Rwanda, Senegal, Sierra Leone, Sudan Kusini, Togo pamoja na Uganda. Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustine Gimu Galafoni.